Bungeni kwa muda mrefu kuhusu changamoto ya wananchi kununua pembejeo kwa gharama kubwa. Kwanza, pembejeo zetu za mazao zinanunuliwa kwa bei kubwa. Mfano, kama mlivyotolewa mbegu ya mahindi, mahindi kilo moja kama mlivyosema wenyewe, kilo moja ni kati ya shilingi 7,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo mfuko mmoja ni shilingi 18,000. Ina maana kwamba lakini kilo moja ya mahindi ya kawaida inauzwa kwa shilingi 480, wakati mbegu inanunuliwa kwa shilingi 9,000. Haya mambo hayakubaliki. Lakini pia kuna swala la makato ya pamba. Ukifika kwenye kuuza pamba unakatwa shilingi 300 kwa ajili ya kununua mbegu, kwa ajili ya kununua pembejeo, kwa ajili ya kununua viuatilifu, unakatwa shilingi 300. Ina maana leo hii ukiuziwa pamba kwa shilingi 1,600, maana yake ulipashwa kununua kuuza pamba yako kwa shilingi 1,900. Tayari umeshakatwa shilingi 300 kwa kilo moja. Sasa hayo ni makato makubwa sana. Tumewahoji bodi ya pamba, tumemhoji waziri wa kilimo, watupe sababu za wananchi kukatwa shilingi 300 kwa bei ya kilo moja ya pamba ni nini? Hakuna majibu yaliyopatikana. Lakini lingine, dawa zinaletwa, dawa zingine haziui kabisa wadudu, badala yake zinanenepesha wadudu, kama baadhi ya muuliza swali hapa alivyozungumza. Na mamlaka ya usimamizi wa viuatilifu ambao ni TPRI wamekuwa wakiripoti baadhi ya dawa feki ambazo zimekuwa zikiletwa hapa nchini na kuuzwa kwa wananchi. Dawa feki, dawa ambazo zingine zimeisha muda wa matumizi, zingine hata hazijapimwa. Masengela oye! Masengela oye! Wananchi hawa wakienda kupuliza kwenye pamba zao, wameingia gharama kubwa ya kununua dawa hizo, wamenunua kwa fedha nyingi, lakini haziwezi kuua wadudu husika, na matokeo yake wanakula hasara mara mbili. Shamba limeungua, shamba limeliwa na wadudu, na fedha umegharimika. Lakini lingine ni ucheleweshaji wa hizi pembejeo kuletwa kwa wananchi. Sasa mambo haya tumekuwa tukiyalalamikia. Waziri wa Kilimo alipokuwa kule Igunga alisema hivi, wananchi wa jimbo la Kisesa kama wanaungana na mbunge wao kuilalamikia serikali kuhusu kuletwa kwa viuatilifu ambavyo havifanyi kazi vizuri, ambavyo haviui wadudu, kuhusu kuuziwa mbegu kwa bei kubwa, kama wataungana na mbunge huyo, basi sisi kama serikali hatutaendelea kupeleka huduma za ugani pamoja na pembejeo kwenye jimbo la Kisesa. Sasa nataka niseme hivi, waziri wa kilimo hana mamlaka kisheria, hana mamlaka yoyote kisheria kuwanyima huduma wananchi wa Tanzania ambao wanalipa kodi za kugharamia gharama hizo za pembejeo ambazo wanazozihitaji katika mazao yao. Waziri wa kilimo hana mamlaka hayo kisheria Waziri wa kilimo hana mamlaka hayo kisheria ya kuwanyima huduma wananchi. Lakini la pili, waziri wa kilimo hana mamlaka kikatiba ya kuzuia wananchi kuzungumza juu ya kero wanazoziona katika kero ambazo zinazosababishwa na watendaji wa serikali. Kwa mfano, unapoingiza pembejeo ambazo zimeisha muda wa matumizi, wananchi hawa lazima watahoji tu. Yaani nyinyi mletewe pembejeo feki, mshangilie waziri wa kilimo. Mletewe pembejeo mbegu za bei ya kufikirika, mshangilie waziri wa kilimo. Mkimuhoji.
Aseme kwamba eti yeye amezila, hawezi kuleta pembejeo kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Nataka niseme hivi, mimi ndio mbunge wenu wa jimbo hili la Kisesa. Mimi ndio mlionituma kuwawakilisha bungeni. Mtaendelea kupata pembejeo, na hiyo mianya ya wizi iliyotengenezwa kwa ajili ya kuwaibia wananchi katika pembejeo tutaikomesha, na wale wote wanaohusika kuwaibia wananchi kwa kuwaletea dawa feki, kwa kuwaletea mbegu zenye gharama ya kufikirika, tutaendelea kuwashughulikia kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake, wananchi hawa wapate mbegu kwa bei nzuri, wapate pembejeo bora, wadhibiti magonjwa, na hakuna mtu yoyote yule wa kuwatisha.